Naam, bado naendelea kusalia backstage mpenzi mtazamaji wa SNS, na hapa nimekutana na madensa wa V Money, V Mtonyo, Vanessa Mdee. Mambo?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Kwa wasio kufahamu, mimi nakufahamu kama mwigizaji. Asio kufahamu, unaitwa nani kwanza? So far najua kwenye movie ya Sarafu umetumia Jamila, ila tunataka kujua jina lako halisi ni nani?
Naitwa Barbarita Simfuko Benedict.
Barbarita. Safi, na dada hapo?
Mimi naitwa Didi J.
Nani?
Didi J 123 on Insta.
Safi kabisa, mbona unavyo smile alafu unakataa kuongea. Okay, dada mambo?
Poa.
Wazima.
Wazima.
Unaitwa nani?
Shuma 4 Sho.
Dada hapo?
Naitwa Rehema.
Rehema.
Yeah.
Safi, nataka kufahamu kwanza nyinyi wote mlianza pamoja kufanya kazi na Vanessa Mdee au kuna waliotangulia kuingia kwa Vanessa and then wengine wakafuata? Wewe naomba unijibu kwa sababu ni mkongwe.
Kuna aliyetangulia kuanza kama mimi first, nimetangulia kuanza kufanya kazi na Vanessa toka naanza mpaka until now. Hivyo.
Na una muda gani unafanya kazi na Vanessa? Namaanisha miaka mingapi?
Kama mwaka wa 5 sio wa 4 toka naanza.
So toka Vanessa anaanza mziki wewe ndio umeanza naye.
Yeah.
Na ni dancer peke yake kwa sababu nadhani haukuwa dancer peke yako. Kuna wengine wako wapi?
Kwa mimi na Ash Baby, lakini nao hayupo, amesafiri. Ila bado yuko still yuko na Vanessa, atacheza na Vanessa mpaka kufa.
Kwa kundi lenu mko watano.
Ya kundi letu, yani Vanessa ana guarantee ya madansa. Ifi wanapohitajika madansa wengi kuja anaongeza, anapohitajika wawili watatu, yani hivyo. Lakini permanent wake ni tuko wawili, niko mimi na Ash Baby. Yeah.
Baby.
Yeah.
Kwa hao wengine ni wamekuja kuingia, kwa hiyo watatoka au tutaendelea kuona tena kwa Vanessa?
Wanaendelea kuwork naye kwa sababu wana work, yani sio kwamba mara ya kwanza. Yani kila wanapohitajika dancers wengi kwenye sehemu ya show wanakuja, wana nini, wanafanya.
Safi, mimi naomba nikuite Jamila kwa sababu nimezoea jina la Jamila sana kutoka kwenye series ya Sarafu. Mama Hemedi, Hemedi nao alikuwa anakupiga sound, mtoto unamchomolea, tatizo nini mama? Kwanza nataka kufahamu tofauti unayoiona kwa sababu najua wewe sasa hivi ni dancer and then ukaenda kuigiza. Ile ilitokea tu au na kazi ya kuigiza umeipa kipaumbele kama unaofanya sasa hivi mambo ya kudance?
Hizi zote ni kazi zangu. Uigizaji ni kazi yangu, lakini kucheza pia ni kazi yangu. Kwa hiyo vitu vyote vile vina kipaumbele kwangu.
Umeongea kama unaongea ulivyoongea kwa Hemedi rafiki yako.
Na unavyoongea.
Hemedi alikaziwa kwenye hiyo Sarafu, unajua no sitaki kuwa mahusiano na wewe. Usifanye hivyo bwana.
Pale hapa tuko serious kule kazini.
Oh, yeah? Nice. Ehe, wakina dada nataka kufahamu nyie mmeingia mna muda gani mnafanya kazi na Vanessa?
Ni muda mrefu.
Miaka mingapi kama?
Kama miaka 3 hivi. Lakini sio kwa kila show. Kila anapohitaji kuongeza watu kwa sababu madansa yake permanent ni wawili, Khadija na Aisha. Yeah.
Kwa hiyo mliingia pamoja na huyo dada.
Yeah, wote watatu sisi.
Okay. Naona Vanessa kajitahidi kuwagawa kwa sababu kuna hao huku wamekaa kidogo na mwili au huku wadogo dogo. Hii ni mambo ya kiufundi au ni aje?
Yeah, lazima katika dance, yani sehemu yote lazima kuwe na pair. Hamwezi mkacheza wote wembamba labda hivi. Kuna wanene wembamba. Hawezi siweti mwembamba mmoja wanene wawili, itakuwa social hiyo.
Oh, yeah? Kuna ugumu gani wa kufanya kazi na mtu kama Vanessa?
Da, yani sikufichi, hakuna ugumu wowote. Yani kwanza msupport, yani ana support kila kitu kuanzia kwenye dance, everything, yani sio kwamba eti madansa peke yake ndio watatunga storms za kwenda kwenye show, no, na yeye ana support. Yani tuko na saa, yani hamna ugumu kiukweli hivyo.
Ukiwa kama dansa ushakutana na changamoto gani ambayo ukasema dada Vanessa hii haisemi naona kabisa inaniumiza sana katika masuala yenu ya dancing na nini?
Siko muongo. Kiukweli sijawahi. Sijawahi. Ilitokea siku moja tu tulikuwa kupishana muda, unajua kwamba mazoezini mje muda fulani, alafu yeye kuna sehemu alikuwepo akawa amechelewa kufika hivyo. Ni vitu vya kawaida, changamoto kwenye kazi. Na haikuni disappoint kwa sababu ni vitu vya kawaida. Lakini so far hakuna, kusema ukweli.
Oh, yeah?
Yeah.
Wakina dada upande wangu wa kushoto, aisee yenyewe bwana Vanessa katisha sana unajua. Katafuta madensa afu ni warembo wazuri, safi kabisa. Una umri gani kwani? Ha?
Miaka 25.
25.
Yeah.
Mnaogopa kutaja umri. Wabongo wengi hawapendi kufahamika umri. Basi naishi hapo, usiendelee kuuliza masuala ya umri. Ehe, nyinyi najua mmefanya kazi kwa muda sana Vanessa. Kipi ambacho mnajivunia tangia mmeanza kufanya kazi na Vanessa kwenye mafanikio yenu ya kimaisha kwa ujumla?
Mafanikio ni mengi sana. Lakini Acha tu nisiseme nyamaze.
Kwa nini usiseme una mafanikio?
Ya, acha tu nisiseme nyamaze, lakini mafanikio mengi.
Eh? Ngoja nimuulize mkongwe eti. Hebu niambie, unaona hebu kamera. Hebu niambie kitu kimoja. Kwa mtu sasa hivi ambaye anatamani kudance kama wewe. Ushaelewa? Ila labda kuna wazazi wengine wanaamini kwamba kudance labda haina manufaa, ni kufanya mambo yasiyo sahihi na kupoteza muda. Faida ambayo umeipata wewe ili tuwavutie watu wanaokutazama sasa hivi katika masuala yako ya dancing so far, tangia miaka 5 umeanza kufanya kazi na Vanessa, kipi kimebadilika kwenye maisha yako?
Yeah, almost vitu vingi sana vimebadilika katika maisha yangu. Kwanza respect. Yaani kufanya kazi na mtu kama Vanessa anakupa respect cause akutengi. Kuna watu wengine wanatenga madansa, unajua yani ile kwamba ukija labda hivi, yani hivyo ina disappoint madansa wengi sana hapa Tanzania. Wasanii wengi sana wako hivyo, hawajali madansa. Lakini Vanessa amenipa heshima kokote anapokwenda, yani kwamba kuna mtu yani nyuma yangu. Da, hivyo Khadija ananisupport, sijui unajua vile. Kwa hivyo na appreciate. Yani imenipa heshima, imenibadilisha maisha, nimekuwa kiakili. Yani vitu vingi imenibadilisha mpaka sasa hivi nasimama hapa, sasa hivi mnaniona, mnakuja mnanioji, mnajua nina heshima gani, najua hivyo tu.
Safi sana, najua una historia kubwa na Vanessa. Swali la kizushi, kwa shilingi ngapi labda kwa mwezi unachukua kwa Vanessa?
Pesa nyingi hazihesabiki kwa sababu gani? Yani naishi naye kama ndugu, licha ya mshahara anonilipa. Yani kwamba anaweza akanihelp na kitu chochote kile. Yani like dadangu, like my mom, yani hivyo.
So Vanessa ana play part kila kitu kwenye maisha yako.
Kila kitu. Yani she care me everything. Yeah.
Sounds good. Jamila, tutegemea labda kuona tena kwenye movie?
Mimi nipo kwenye movie kila siku.
Na hivi inakuwaje kwamba Vanessa amewasaini nyinyi kwamba mnaruhusiwa tena kufanya kazi zingine nje na dancing, au kwa mfano mtu anakutaka wewe kufanya movie lazima awasiliane kwanza na Vanessa?
Hapana. Mimi naweza nikasema kama kilaka, naweza kufanya kazi sehemu yoyote.
Kwa una uhuru.
Yes, na uhuru huo. Kwa hiyo ukifika muda wangu wa kufanya movie nafanya, ukifika muda wangu wa kuingia kwenye dancing nafanya.
Oh yeah?
Yeah, sibanwi.
Nice. Mmezunguka kwenye show ya Vanessa in hii tour yake ambayo leo mnahitimisha hapa Next Door Arena. Ni vitu gani ambavyo wewe kama dancer umekumbana navyo huko mikoani vimekushangaza, labda vikusurprise katika mikoa ambayo umetembea, ambavyo ukikaa da unasema yes, pale tulitisha, au pale ni kitu ambacho sitaweza kusahau sana kwenye tour ambayo Vanessa na Jux wameanzisha?
Mimi yani cha kuweza kusema kwamba yani hakuna kilichonitisha, bali nilishangaa, sikutegemea kama Mtwara watu watajaa kama yani hivyo. Unajua unakopo una hofu yani kwamba msanii wangu Vanessa ndo mara yake ya kwanza kufanya tour kama hii, sijui itakuwaje Mtwara, unajua. Yani unajua tu kama Mwanza kuna happen every day ukienda kufanya show Mwanza kuna happen, Dodoma tumezoea, lakini Mtwara hata siku moja hatujawahi kukanyaga. Lakini tunaingia uwanjani, yani tuko like wow, yani watu kibao mpaka yani unajua yani ile sina hata cha kusema. Yani watu walikuwa wengi mpaka nimeshangaa, yani nikasema kumbe tunakubalika, unajua vile. Hicho tu.
Oh yeah? Bwana, nilikuwa napiga story na madensa wa Vanessa Mdee, V Money, V Mtonyo backstage kabla hawajaenda kuperform. So guys, naomba tuage sasa hivi tunafunga interview. Unataka kusema nini labda kwa mashabiki wa SNS na watu ambao wanafuatilia SNS?
Muulize huyu.
Jamila.
Abe.
Sema basi hata movie yangu mpya inakuja jamani, angalieni movie.
Kitu ambacho tunaweza kusema ni kwamba wategemee mambo makubwa kutoka kwetu kwa sababu ndo tumeanza na tunaendelea kufanya. So, stay tuned tu.
Wakina dada nyinyi wakaa kimya ambao mtaki kuongea. Naomba shika mic kwanza nifungie interview. Shika, sema hayo na SNS.
Bwana, hebu niache bwana.
Bwana, niko na wadada lakini wanaogopa sana kamera. Big time ilikuwa ina happen hapa, au sio? It was such a big moment na nini. Mimi naitwa Chris Favors. Tuko hapa kwa ajili ya ku update kila kinachoendelea hapa Next Door Arena Dar es Salaam. Hala.